J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Dosa, tumalizie kwenye swala zima la waamuzi. Wamekuwa mapema sana, wameanza kulalamikiwa kwenye michezo ya Ngao ya Jamii tu, kumekuwa kunaonekana na makosa mengi sana. Labda hii inaleta tathmini gani ikiwa hasa hasa mashabiki wa Simba tumeona wakiwa wanalalamika, lakini pia mechi ya derby mashabiki wa Young Africans tunasikia wakiwa wanalalamika, wanasema baadhi ya magoli ambayo wameshinda Young Africans yalikataliwa kama offside, yalikuwa ni magoli ya wazi, lakini pia tunasikia Simba wanalalamika. Mchezo wa jana pia tunasikia kuna baadhi ya wadau wa soka pia wakilalamika.
Wanasema mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union waamuzi wamewapendelea Coast. Nimpongeze sana Ramadhani Kayoko. Amechezesha vizuri, ingawa palikuwa na vikosa vidogo vidogo, lakini sio timu kama Simba kuna kulalamika makosa yale. Nyinyi waandishi mlikuwepo uwanjani. Kuna mchezaji wao mrefu yule, yeye na kipa kashindwa kufunga goli. Sasa hapo utamlalamikia Ramadhani Kayoko? Mchezaji kama nani Ngoma amepewa yellow card kwa kuonywa usicheze hivi. Amerudia tena kwenda kucheza hivi. Ina maana Ramadhani Kayoko kumpa red card amekosea. Simba wasikae huku. Hizi kelele atakiwa apige Pamba. Hizi kelele za waamuzi atakiwa apige Ken Gold. Ambao ni wapya. Kwa daraja la Simba, kwa ukongwe wa Simba, sio kupiga kelele kisa waamuzi. Mbona walalamiki kama mwamuzi Risasi aliwabeba? Wanakuja kulalamika kwa Ramadhani Kayoko kwa sababu amempa kadi nani Ngoma. Hii haiko sawa. Hata wa maamuzi wa Ulaya kuna nyakati wanakosea. Kwa sababu mwamuzi ni binadamu. Hawezi kuchezesha mchezo kwa 100%. Kuna 5% mwamuzi anatakiwa afanye makosa. 5% hizi mwamuzi anafanya makosa ya kiubinadamu. Hakuna duniani kote hata yule referee Collina yule hakuwa achezeshi kwa 100%. Waitengeneze timu yao.
Umekomea kwamba Simba itengeneze timu yao.
Basi waitengeneze timu yao, wawape moyo wachezaji wao. Uso wakati wa kuletea shutuma. Mchezaji wako kapata yeye na goli anakosa nani Mkwala, yeye na goli. Mpira unadunda hapo uko kule. Alafu unakuja Kayoko kafanyaje? Lakini tunawaambia mashabiki wa Simba, tunacheza tarehe 19 Oktoba, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa na VAR hapa. Wasitegemee mambo aliyofanya Risasi atakuja kujirudia tena. Yaani wasitegemee kabisa mambo aliyofanya Risasi juzi atakuja kujirudia tena tarehe 19. Tunaamini na tunajua na tuna uwezo wa kumfunga Simba Sports Club mechi 10 tunamfunga mechi 9, moja sare.
Na jeuri sana wana Yanga.
Sio jeuri, ni ubora. Nyinyi waandishi wanatakiwa mshukuru sana, mpo kwenye kizazi hiki cha Yanga. Mshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Sijui uko zamani, sitaki kueleza mambo ya zamani, lakini mimi naamini hakuna kikosi bora kile kutokea kama hiki cha Yanga. Kabla ya uhuru na baada ya uhuru hakuna kikosi bora kile kutokea kama hiki cha Yanga. Wana timu bora sana. Wewe una Chama yuko benchi, una Aziz Ki yuko ndani, una Mudathiri yuko ndani, una Duke Abuya yuko benchi, una Pacome, una Musonda kakaa kwenye mkeka. Hivi hawaogopi? Eti mbona ametufunga moja? Kama wana timu bora, hao wanataka tuwafunge ngapi? 5.
Nataka upige kama zile 5 kama una uwezo.
Wamshukuru Erisasi. Wamshukuru Erisasi. Mimi naendelea kukwambia JR, Simba anapaswa kumshukuru Erisasi, mwamuzi wa juzi. Ndio alokwenda kuamua kuweka balance kwenye ile game. Lakini for sure kabisa Simba kuwa anafungwa zaidi ya chuma 4.
Sawa sawa.
Malizie Dosa, unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Young Africans? Mnaenda sasa, ligi inaenda kufunguliwa, ratiba tayari wengi wao wakiwa wameiona.
Kwanza waifuatilie ratiba yao. Waifuatilie ratiba yao ya timu yao. Ili timu inapokuwa Chamazi twende kwa wingi. Ili timu inapokuwa Morogoro, mashabiki waliokuwa na karibu na Morogoro wajitokeze kwa wingi kwa support wachezaji wao. Tunajua kwamba wachezaji wanaweza kacheza bila mashabiki. Tunafahamu. Lakini mashabiki wanakuwa ni mchezaji wa 12. Shabiki anahakikisha kwamba mchezaji yule unapomwenda Pacome sija kona, mchezaji anapata nani spirit. Chama sijaona mambo yako, Chama anasikia. Na bahati nzuri Chama anajua sana Kiswahili sasa hivi. Che kuna watu watapata tabu. Hey, hey. Jana umeona hapa pasi ya pesa ile. Chama mzee, Chama nini? Chama kaambia subirini. Mdomo nyumba maneno. Kaingia dakika 75. Dakika 90. Ndani ya dakika 15 mbele, Chama kauchukua mpira. Yaani kama kachukua maji kwenye kata, kamwambia Mzize chukua hiyo. Mzize, Dube, sijui Baleke, Musonda, kama wakishindwa kuwa mfungaji bora kwenye msimu mmoja wapo, hakuna tena miaka hiyo. Haijirudii. Mzize, Musonda, Dube na Jean Baleke kama wakishindwa kuwa mfungaji bora mmoja wapo kwenye ligi ya msimu ujao, hawawi tena mpaka ligi inaisha duniani. She una Chama. Una mtu kama nani Stephane Aziz. Una Pacome. Una kina muda kazi yao kupiga zile pasi mpenyezo za kina Xavi zile.
Kama unapigwa jana Dube.
Unakosa ile hata kama uchukue mshabiki wa Simba, si shabiki wa Simba Kolo, umwambie chukua hiyo pasi. Kwa namna ile pasi ilivyopigwa kwa hadhi yake anafunga. Hey. Ukimjua yule rafiki yangu bwana pasi hiyo, anasahau kabisa kwamba mimi ni Kolo sihitajiki kufunga.
Unamaanisha rafiki yako huyu?
Ile pasi hata umwambie Mikoi Kisugu. Pasi. Yes, si Kolo yule. Lakini kwa namna ile pasi ilivyopigwa ya ustadi mkubwa. Maana kuna pasi mbili zimepigwa za ustadi wa hali ya juu. Pasi ya Mudathiri haya basi muungwana kutoka Zanzibar. Pasi ile hata Kisugu umvalishe jezi yake ya Simba anafunga.
Pasi ya Mudathiri.
Bado pasi ya Mwamba Lusaka Chama mwenyewe. Pale ni kipofu peke yake ndiye anaweza akatoa nje.
Kama macho mawili huwezi toa nje.
Huwezi. Utulivu kama ule unakosaje goli? Umwambie ndugu yangu Kisugu pasi hiyo, chukua hiyo. Ah wewe. Pasi zile zimepimwa. Ndio maana mpaka Bangala anakuja kushtuka na kamba iko kule. Watu wanashangilia. Lakini yote kwa yote, mashabiki wa Yanga, viongozi, akiwemo mwenyekiti wetu, akiwemo rais wetu Engineer Hersi, akishirikiana vyema kabisa na mwekezaji wetu Ghalib Said Mohamed GSM, wamefanya kazi kubwa sana sana. Hii kazi waliofanya watu wawili, hakuna timu yoyote Afrika iliyofanya kama hivi. Hakuna. Tutaimba sana, tutazomea sana, lakini kazi iliyofanywa na Rais Engineer Hersi Said, pembeni mwekezaji wake Ghalib Said Mohamed GSM, hakuna timu yoyote iliyofanya mambo haya. Wao wanachotakiwa kama mashabiki na wanachama waendelee kuiunga mkono timu yao. Ndio maana mimi kila siku nakwambia JR, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi kwa shabiki wa Yanga kutokuwa na kadi ya wanachama. Ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kwa mwanachama wa Yanga mpaka leo hajalipia kadi yake. Sisi tunahitaji furaha hizi zidumu. Chama akae bure pale. Tunashangilia Chama anavyopiga pasi zake za Ulaya, akae bure. Tunashangilia Mudathir anavyopiga mapasi yake ya Ulaya.
Hakai bure. Wachezaji wa Yanga wana value kubwa kuliko timu yoyote. Shabiki lazima ujisajili. Shabiki lazima, mwanachama lazima ulipie kadi yako. Kesho na kesho kutwa wawekezaji wakikaa pembeni, tunajua sisi tunaanzia wapi. Kuna timu imeongopewa mpaka leo kwamba timu yao ina value ya bilioni 7. Mchezaji ana kipa anakosa goli. Ipo timu upande wa kikeni hamjui. Wameambiwa timu yao ina value ya bilioni 7. Mchezaji yeye na kipa anatoa nje. Na tuliambiwa kuna mchezaji mrefu vua. Yeye na kipa katoa nje. Kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga waisupport timu yao. Jezi zipo. Wanachama bado wachache. Tunahitaji kuongeza wigo wa wanachama. Tunataka vilabu vikija Afrika viulize Yanga ni ipi? Yanga ina chama wangapi? Lakini mimi naamini mashabiki wa Yanga na wanachama ni watu waelewa sana. Kwa namna timu yao ilivyo. Kwa namna timu yao. Kila mwananchi, kila shabiki atajisajili. Kwa namna timu yao ilivyo, kila shabiki atajisajili, kila mwanachama atalipia kadi yake. Hizi raha tunazopewa na kina Stephane Aziz na kina Ibrahim Bacca, generali huyo kutoka Zanzibar, generali. Utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Juzi kaliambia ile mchezaji refu la upande wa pili ile, kalieka hapa. Ikipigwa keka kichwa. Ikija keka tackling. Yule ndo mwanaume pekee kutoka Zanzibar. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru Bwana Dosa.
Asante sana, asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.